Idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea, na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
Haya, tumemsikia Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africa, akielezea hili la wachezaji hao wa Young Africa kuzidi, na watakuja na taarifa rasmi sasa kuhusiana na hili.
Okay.
Na nikiwatajia labda mtaniweka sawa kama nitakuwa wengine nimewasahau wachezaji hao wa kigeni ambao mpaka hivi sasa tunaamini kwamba ni wachezaji wa Young Africa: Diarra, Boka, sawa bwana, Dumbia, Balakonte, Duke Abuya, Asinki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Okelo, usajili mpya kabisa huu.
Yes. Starboy Allan Okello.
Depu huyu ndio wa jana, wana jina refu kweli kweli.
Depu striker.
Depu hiyo ni AKA yake. Lakini Prince Mpumelelo Dube yuko pale, Kouma, Kouassi Attohoula.
14 hao.
Wamefika 14.
Wako 14.
Huyu Kwasi huyu pia bado ni mchezaji wa Young Africa eh?
Mimi kwangu Kwasi mpaka Young Africa wathibitishe kwamba ni mchezaji wa Young Africa kwa sababu kwenye msimu huu Yao Kouassi hakuwa kwenye mfumo wa kuwa mchezaji halali wa Young Africa ambaye watamtumia kwenye mashindano yote ambayo Young Africa watacheza, kwa sababu tunajua kanuni zetu za ligi zinasema wachezaji wa kigeni mwisho 12.
Okay.
Kwa hiyo na Kwasi alikuwa anakuwa 13. Kwa hiyo Yanga hawakumweka kwenye mfumo, japokuwa alikuwa ni mchezaji ambaye wapo naye na anafanya mazoezi na Young Africa. Sasa kwenye hili dirisha dogo bado Young Africa hawajathibitisha sehemu yoyote kwamba Yao Kouassi wamemuingiza kwenye mfumo kama mchezaji halali wa Young Africa. Kwa hiyo mimi binafsi bado nahesabu kwamba mpaka sasa Yanga wana wachezaji 13. Kama wakithibitisha kwamba Yao Kouassi na yeye ameingia kwenye mfumo kama mchezaji halali wa Young Africa kuanzia dirisha dogo hili, ndio watakuwa 14.
Yeah.
Na ndio mimi hapo nafikiri hata kwa Yao Kouassi kuna kazi kubwa sana kwa yeye pia kuingia kwenye mfumo, kwa sababu tayari wachezaji wameshazidi, nafasi hakuna, inabidi watu wapungue. Na unajua Yao Kouassi bado nafikiri kitaalamu kabisa bado fitness level yake ya michezo ya kimashindano bado, umeelewa. Kwa hiyo kuelekea hili dirisha dogo sifikirii kama mwalimu anaweza akariski kuwaacha wachezaji ambao tayari wapo timamu kwa ajili ya kumuingiza mchezaji ambaye wa kumsikilizia. Na Young Africa tunajua upande wa kulia tayari kuna Israel Mwenda ambaye anafanya vizuri sasa, kuna pia Kibwana Shomari anafanya vizuri.
Kibwana Shomari.
Sasa sifikirii kama mwalimu wanaweza Yanga wakaanza kuanza kupata shida wa kuwapeleka wachezaji kwa mikopo, kuwavunjia mikataba kwa ajili ya kumuongeza Kwasi ambaye naye bado anabeti.
Ndio.
Kwa sababu kwa Kwasi kusema kweli ukimuingiza sasa hivi tayari dirisha dogo watu wameshawaka, wameshachanganya mashindano hapo katikati, ni kama una beti.
Wanafika mguni.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna room hiyo ya Young Africa kumuingiza ya Kwasi inawezekana ikawa msimu ujao. Kwa msimu huu kwa situation iliyokuwepo Yanga sasa hivi ndo sioni kwamba Yao kama anaweza akaingia kwa urahisi, kwa sababu tayari hapo tunasema wachezaji 13 wapo pamoja na yeye anakuwa 14. Maana yake watoke wachezaji wawili ili na yeye aingie. Na kuna tetesi mimi nimezisikia kwamba Yanga wenyewe bado wanasema na wao bado usajili hawajamaliza. Yaani usajili unaendelea.
Unaendelea mpaka tarehe 30.
Maanake kama wakiendelea kushusha watu manake pale lazima watoke watu.
Unaingiza watu unatoa watu.
Kwa hiyo mimi ndio iko ninachokiona kwamba Yao Kouassi mimi siwezi kumhesabu kama mchezaji wa Yanga kwa sababu hakuwa kwenye mfumo na bado hawajathibitisha kwamba wamemuingiza kwenye mfumo.
Sawa.
Masudi Maestro kiungo wa boli, namna ukitazama wewe Kanuni wachezaji 12. Yani kama 12 kulikuwa kuna haja ya kuleta wachezaji wote 12, ile hali kuna wengine hawachezi kabisa. Kwa nini vilabu visiingie kuleta kama ni wachezaji 7 wa maana ambao wanakuja kuizibeba timu kuliko kuleta rundo la wachezaji?
Sometimes
Ndio.
expectations zinakuwa ziko kubwa sana. Unaweza kuexpect namleta Ibrahim Ambokile anakuja kucheza kama beki wa kulia hapa nikiwa na imani na performance aliyekuwa nayo huko anakotoka. Always believe in players ambao wanatoka kwenye mataifa mbalimbali wanakuja, sio kwamba klabu inakuwa imekosea, inakuwa na expectations nyingi kwa sababu huko anakotoka anakuwa na hizo statistics za kutosha, anakuwa amefanya kazi ya kutosha iliyotukuka. Sasa upande anaoelekea yako mengi ambayo yanaweza kumsababisha asmeet hizo expectations. Sijui mnanielewa vizuri hapo eh? Inawezekana huyu mchezaji ametoka huko, una expect atafanya hili na hili na hili, anakuja kwako kwa sababu ya haya na haya na haya, anashindwa kumeet. Mwalimu Tiga atakuwa ananielewa nikisema hivyo. Wako wachezaji wanashindwa kulingana na mazingira, mifumo tofauti, mwalimu tofauti, wachezaji mkutano tofauti, sio? Na kuna wengine wanaingia moja kwa moja katika mifumo. So I don't believe kama teams zinasajili wachezaji wengi ni wabaya. Isipokuwa wachezaji wengi wanakuwa wazuri, ila wale sio kuharibikia, matarajio yanakuja kuwa tofauti kulingana na hali halisi ya ilipo.
Wanakuja kuharibikia Tanzania.
Mchezaji anaweza kushindwa kulingana na chakula, hali ya hewa,
Hali ya hewa,
Mazingira,
mifumo ya timu walikotoka, sijui nini, aina ya ligi ambayo imekwenda kutoka, inawezekana kwanza ligi hii ikawa hivi.
aina ya ligi, aina ya
Kwa hiyo tuamini kwamba asilimia kubwa wachezaji wanakuja ni bora, lakini it's not hiyo labda Ibra uliosema kwamba wachezaji wanakuja kwa nini wasiwe saba ambao ni bora.
Saba.
Unaona hizo timu kubwa, kwa mfano Man United kipindi toka ametoka Ferguson wanakuja wachezaji wengi na wametoka leo wameondoa mpaka kina Rashford ambao ni generation ya ndani, ni wale ni homeboys, kwamba hawa watakuja kutubeba, wamelelewa pale na wanajua falsafa za timu, lakini hawapo, wametoka. Kwa hiyo sio Yanga, sio Simba, sio Azam, sio Singida, wanaleta wachezaji wanaweza kuwa ni bora, lakini environment inawasababisha sometimes inaweza kuwasaliti hao wachezaji.
inakuwa inawasaliti.
Kwa mfano mwingine labda tuwe mfano mchezaji kama goalkeeper nani, Djigui Diarra amekuwa na environment, ameclick, sio umeelewa?
Diarra.
Nani mwingine? Tuwe mfano
Musa Kamara wakati amekuja.
Kamara,
nani?
Musa.
Pinpin,
Pimpin, eh?
Yeah.
Unaona, tujaribu kuangalia pia mazingira yamemfavor au vipi, amefanikiwa kwa asilimia ngapi? Alikokuwa anatoka he was superstar, sio? Wale TRA na goalkeeper ambaye ni wa timu ya taifa ya, alicheza timu ya taifa ya Gabon.
Yes.
Gabon,
Cheza timu ya taifa ya Gabon. Si umeelewa? Lakini anacheza kwenye timu ya daraja lipi eh?
La kati.
Si umeelewa?
Sio.
Kwa hiyo kuna utofauti huko, tukubali kwamba huko wakati hawa wachezaji wanakuja wanafeli kwa vitu vingi, lakini sio wachezaji
Okay. Wabaya.
kwamba wamewasajili wachezaji wabaya.
wabaya.
Inawezekana mipango ya timu ndio kama hiyo, kwamba tunatamani kuwatoa wachezaji kadhaa kwa mkopo kwenda timu fulani, alafu mchezaji anagoma. Kwa hiyo wingi ule unazidi, inakuwa tofauti sasa na mipango ya klabu kama ilivyotokea kwa Balla Conte.
Yes. Yes. Na kwa kuwa kanuni iko wazi kwamba wanaotakiwa ni 12, maana yake utajua unafanyaje, kwa sababu hata Yao Kouassi tunaambiwa kwamba ka survive mwaka mzima ambao alikuwa nje, alikuwa anapewa package kama mchezaji ambaye yuko kwenye system. Sasa kama club utaendelea na hili, lazima uingie maamuzi ya kishujaa. Hapa nachokiona kuna swala la ushujaa unakosekana, kama sio ujasiri, kwamba mimi na fulani na fulani mmeshindwa kuclick, kama na compensation niwafanyie compensation muondoke. Hili ndio linalowatatiza, ndio maana
Na tuko na Total Energies ambaye ndiye mdhamini rasmi wa mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON, ambapo Morocco ndio mwenyeji wa mashindano haya, na kauli mbiu ya Total Energies kwenye mashindano haya ni soka limetua nyumbani Afrika. Wakati mashindano ya AFCON yakiendelea, Total Energies imetuletea ofa kabambe ya gesi ya kupikia. Kwa hiyo unafurahia ofa kabambe kwa kujipatia mtungi wa gesi wa kupikia Kutoka Total Energies kwa bei rafiki kabisa. Mtungi wa gesi wa kilo 13 uliojazwa gesi kwa 50,000 na mtungi wa gesi wa kilo 6 uliojazwa gesi ni kwa 30,000 pekee ukiwa umekamilika na vifaa vyake. Ofa hii bwana inapatikana mpaka tarehe 18 ya mwezi huu wa kwanza katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Morogoro. Kwa hiyo hii si ya kukosa. Kwa maelezo zaidi piga hii namba bure kabisa 0800750242. Total Energies wanasema gesi ya Total Energies, gesi bingwa pishi pambe.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Karibu sana popote polipo, na endelea kutuandikia ujumbe wako kwenye YouTube channel yetu. Baadaye tutakuja kupita na kile ambacho umeweza kukiandika, bila kusahau mijadala ambayo tuko nayo, tutakuhusisha na wewe Mswahili mwenzetu ambaye unayetufuatilia kwa hivi sasa.
Tunasema tunakusikiliza.
Tunakusikiliza wewe, sio kila siku namsikiza Ibrahim Masudi Maestro, na wewe taka tukusikilize.
Tukusikilize.
Wewe si unajua kuchambua? Piga simu hapo, wala kuna shida.
Muhimu sana. Tunakusikiliza kupitia 0744937937. Taruhusu hapa simu na wewe pia utakuwa miongoni mwa wale ambao watatoa ya kwao kuhusiana na mijadala yetu ambayo tunaendelea nayo hapa.
Yes, ni kweli, na mjadala wetu tutakuja kukuambia hapo baadaye mada yetu ambayo tuko nayo uweze kushare na wewe. Sawa bwana.
Kabisa.
Swaiba, wewe ni mkulima, mfugaji, mvuvi au muuzaji au msafirishaji wa bidhaa zote za kilimo? Swali la msingi kabisa hili. Benki ya CRDB ni kwamba tunakupatia akaunti ya Fahari Kilimo itakayokuletea tija kwenye shughuli zako zote za kilimo. Asikwambie mtu bwana. Akaunti ya Fahari Kilimo ni kwamba inapatikana kwa wakulima au kwa mkulima mmoja mmoja au vyama vya ushirika, vikundi vya wakulima, na inafunguliwa kwa bei kitonga kabisa, buku tatu tu, asikwambie mtu, 3,000 tu nakwenda kuifungua. Lakini kizuri zaidi, akaunti hii ya Fahari Kilimo haina makato ya kila mwezi na inakuwezesha kupata elimu kuhusu namna gani ambavyo unaweza kuongeza ufanisi katika shughuli zako zote za kilimo na masoko kupitia meneja mahusiano mahususi kwa ajili yako. La kufanya la msingi kabisa, tembelea tawi lolote la karibu la benki ya CRDB kufungua akaunti ya Fahari Kilimo leo hii. CRDB Bank, tunakusikiliza.
Hivi katika hili la usajili, wakati mwingine sio kwamba hizi klabu zetu kubwa huwa wanafanya usajili pia kuwaridhisha mashabiki wao na wanachama. Yaani hata kama inawezekana hawana uhitaji huo, lakini wanafanya tu kuwaridhisha mashabiki wao.
Yes. Yes.
Inawezekana pia.
Sio inawezekana, ndio ilivyo.
Ndio ilivyo.
Kwamba mbona
Yaani kwa nini tuwe kimya? Kwa nini tuwe kinyonge?
hatujasikia chuma kimeingia, bana kuna chuma kimeingia bana.
Yaani zile za saa 5, sio saa 8 usiku, saa ngapi, yani ndio wanapenda hivyo.
Hatujasikia. Hatujasikia na wenyewe wanacheza na akili za mashabiki wao. Mashabiki wao wanapenda kusikiza hivyo vitu. Unaelewa? Yaani unakaa eti mpaka muda unafika dirisha limefunguliwa kubwa, hujasikia usajili mkubwa umekuja? Hakuna.
Watatambiana saa ngapi?
Watatesa ngapi mtatambiana?
Na hii inathibitisha wazi tukifeli tumefeli wote.
Unaelewa? Kwa hiyo unachosema ni sahihi kwamba sasa shida ni kwamba anakuja msajili wa aina gani?
Yeah.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Anakuja yuko sawa sawa. Sasa pale anapokuwa hajakidhi mahitaji ndio moto na shughuli inaanza.
Ndio hapo shughuli inaanza.
Lakini wengi wanapenda kusikia ni fulani. Tena wako ambao wanaweza kuanza kusifia kabla hata hujamuona.
Wengi tu.
Tena si.
Wakaanza kumfollow huko aliko.
Yaani nakwambia mpira.
Sasa kama afisa habari anakuja anamuelezea mchezaji, unasema kaa huyu jamani, ukiingiza timu yako uwanjani kazi unayo.
Au huingizi timu.
Au uingizi kabisa, yani inakuwa ni mtihani kidogo.
Yeah.
Sawa, tumetoka kwenye swala zima la wachezaji wengi wa kigeni wa Young Africans.
Sawa, sasa kwenye hili bwana, natamani tupate simu kadhaa hapa kuhusiana na hii list ya wachezaji wa Yanga Afrika.
Yes. Yes, ni kweli.
Sasa hii ni kwa mashabiki wa Yanga, kama ni wanachama wa Yanga, lakini hata wengineo.
Yeah. Hata shabiki wa Simba, wewe piga shoti hapo.
Yes, wana uwezo wa kupiga simu na kutuambia sasa kwenye hii list ya wachezaji 14 wa Yanga Afrika, unahisi mchezaji gani viatu vimekuwa vikubwa?
Aachwe. Nani apitiwe na sime la Kimasai?
Anyolewe mapema kabisa.
Anyolewe, nani apunguzwe? Tupigie simu hapo bwana, chapo kwa haraka.
Kabisa kupitia yes 0744937937.
Yes, kwa wachezaji wa Yanga hawa 14. Hello?
Leo habari.
Safi, mambo vipi?
Salama.
Safi, unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Ibrahim Msanga kutoka tawi la Yanga Miongoni makao makuu Iringa.
Sawa, wewe shabiki wa Yanga wa Simba?
Mimi ni mwanachama wa Yanga na msemaji wa tawi la Yanga Iringa Miongoni makao makuu.
Sawa, wachezaji mnao wengi sana wa kigeni, maoni yako, nani anyolewe pale Young Africans?
Bwana, kwanza kabisa kabla sijaanza kutoa maoni, kwanza nashukuru sana kuongea live na Ibrahim Ambokile Kume Mjerumani.
Bwana, shukrani sana. Twende kwenye mada na mimi nakupongeza pia, nimekutana na Ibra Wadamu pia hapa. Nani anyolewe pale?
Pale Asinki anyolewe Singida arudi Singida.
Nani?
Nani?
Basi.
Asinki pale anyolewe.
Ah, okay.
Tuwako 13.
Hapo 13. Nani anyolewe mwingine pale? Ni Asinki peke yake.
Pale wakunyolewa, simuoni
Ah,
Kwa hiyo kaondoka na Asinki
wa kunyolewa mwingine.
umeondoka na Asinki.
pekee yake.
Shukrani sana, wasalimie sana Iringa.
Sawa, 0744937937 ndio namba ya kutupigia hapa na kutoa mtazamo wako bwana kuhusiana na hii list ya wachezaji wa Yanga Afrika. Nani unahisi panga limpitie mapema?
Apunguzwe. Halo? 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 Mnyoe wewe.
Unajua
Tena na mtu mwingine.
ila chumba eti mnyoe huyo, kwa sababu anapiga alafu anashikilia line, haongei.
Yaani nenda na muda hapa.
Sasa sijui
Nisikilizeni sasa, nisikilizeni. Nyoa, twende mwingine. Halo?
anakuwa anasikilizia. Hello.
Habari ya asubuhi.
Salama, habari yako ndugu yangu?
Safi safi, napiga simu hapa.
Unapiga simu uko wapi?
Niko Tabata Msimbazi hapa.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Juma Ramadhani aka Ndigo kutoka Tanga.
Juma, wewe ni shabiki wa timu gani vile?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club tena.
Mshabiki wa Simba, unataka kutuambiaje kuhusiana na hii list ya wachezaji wa Yanga Afrika? Nani anyolewe pale?
Nitachangia kidogo kwa upande wa Yanga. Nafikiri mtu wa kwanza naunga mkono washabiki wa Yanga ni kaka Hamisi kwamba Frank Assinki yule aliyechukua kwa mkopo kutoka Singida. Ila pale sasa hivi nafikiri ni mwafaka kutolewa.
Ah, Frank Asinki. Sawa, asante.
Na mchezaji wa pili ni yule ambaye alikuwa katika majeruhi. Kwa kuwa wana Yanga namba 2 yule ya Okasi. Lakini
Yeah, of course.
Ya ukwase.
kwa mwafaka kuachana naye.
Okay. Kwa hiyo ni hawa wawili.
Na nikirudi katika upande wangu wa klabu yangu ya Simba,
Simba tutarudi baadaye na tutakuja kuzungumza pia kuhusiana na Simba.
kutokana na hali ya mtandao ngumu sana kupata hiyo nafasi.
Anataka kumaliza kabisa. Haya, sawa, twende kazi. Tunakusikiliza.
Nafikiri katika klabu yangu ya Simba kwamba wanashukuru wazi viongozi wakihojiwa, nafikiri katika mazungumzo yao wanasema kwamba hao pamoja na mwekezaji mambo yanaenda sawa, wanazungumza, wanaelewana, lakini katika hali kabisa ya kufikiria ya kibinadamu, ukiangalia kwa chini kabisa ya tatizo. Kwa mfano kama leo tunasema ya kuongeza katika beki bado wa kushoto, wakati sisi mashabiki ambaye kutoka katika timu moja kwa mchezaji ambaye kule first 11 anaanza. Hii kama ni tatizo kwa klabu yetu. Tukilioji ili hapa upate mwafaka leo, umeona bwana.
Ndio. Sawa, tunakushukuru sana ndugu yetu kwa kuungana nasi kwa siku ya leo. Haya, asante. Watu wanatoa maoni yao na mitazamo yao bwana, kufuatia hiki ambacho tumekiweka mezani kwa leo.
Yes, ni kweli, lakini pia hata kwenye YouTube channel yetu unaweza ukatuandikia ujumbe pale kwenye kikosi cha Young Africans, wachezaji wa kigeni ni wengi, nani anyolewe? Tutakuja kupita na kile ambacho umeweza kukiandika, na hii ni kwa hisani kubwa kabisa ya CRDB Bank ambayo tuko nao kwa hivi sasa na Total Energies kwa muda huu. Swaiba, hivi ushawahi kuingia humu? Unajua na humu kuna nini? Swaiba, humu kuna kila kitu, kila kitu unakipata humu tu kwenye sim banking app kwa kubofya nyota 150 nyota 03 alama reli, na hii unajiongezea nafasi ya kuweza kushinda IST mpya kabisa ambazo zinatolewa mwaka mzima na kasha hadi shilingi milioni 300, lakini bila kusahau iPhone kali na ada kwa wanafunzi. Kushinda ni rahisi sana, unachotakiwa kukifanya ni kufanya miamala zaidi kujiongezea nafasi ya kuweza kushinda. Pakua app ya Sim Banking iliyoshinda tuzo ya app bora ya kifedha Tanzania kupitia App Store au Play Store, chapo kwa haraka. Lakini kwa wale wenzangu na mie wenye viswaswadu, bado nafasi unayogusa nyota 150 nyota 03 alama ya reli bure kabisa. Ukiwa na Sim Banking kila kitu unakifanya humu tu.
Kabisa. Na Total Energies kama ambavyo tumekueleza ndiye mdhamini rasmi wa mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON, ambapo Morocco ndio mwenyeji wa mashindano haya, na kauli mbiu ya Total Energies kwenye mashindano haya ni soka limetua nyumbani Afrika. Wakati mashindano ya AFCON yakiendelea, Total Energies imetuletea ofa kabambe ya gesi ya kupikia, na unafurahia ofa kabambe kwa kujipatia mtungi wa gesi wa kupikia kutoka Total Energies kwa bei rafiki kabisa. Mtungi wa gesi wa kilo 13 uliojazwa gesi ni kwa 50,000 pekee, lakini mtungi wa gesi wa kilo 6 uliojazwa gesi ni kwa 30,000 tu ukiwa umekamilika na vifaa vyake. Na ofa hii bwana inapatikana mpaka tarehe 18 Januari 2026 katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Morogoro. E bwana, hii si ya kukosa hata kidogo. Kwa maelezo zaidi piga hii namba bure 0800 750 242. Total Energies wanasema gesi ya Total Energies, gesi bingwa pishi pambe.
Yes, ni kweli kabisa. Kwenye YouTube channel ujumbe ni mwingi sana. Buko ameweza kuandika ujumbe anasema anyolewe Ekua na Asinki. Ameweza kuandika huo ujumbe wake. Alex Madimo yeye ameandika ujumbe anahisi mtu wa kuondolewa pale ni Doumbia, Kouma na Conte. Asinki kwenye ligi watolewe kabisa. Wakitolewa wote hawa itakuwaje sasa? Na jaribu nawaza hapa. Sasa cha kufanya, andika ujumbe kwa kile tunachokushirikisha hapa kwenye mada zetu.
Kabisa. Mnolela kwenye hili, wewe unaondoka na nani na nani ambaye unamnyoa kwenye hii list?
Mimi namnyoa Asinki, hata mimi ningemnyoa kwa sababu pia yule yupo kwa mkopo. Na Doumbia.
Na Doumbia.
Doumbia ningemtoa, lakini sasa kwa Asinki hapa ukifikiria manake Yanga inabidi wasajili beki mwingine hata kama mzawa wamuongeze, kwa sababu manake akitoka Asinki watabaki mabeki watatu pale, Baka, Jobu na Bakari. Sasa italeta shida endapo siku beki mmoja atakuwa amepata shida ambayo itamchukua labda muda mrefu, manake watabaki na mabeki wawili tu.
Sababu mbona unajinukuu mwenyewe, mimi sikuelewi.
Ndio na nimesemaje? Yani Asinki kwa kiwango chake yani ningemuacha, ila ningesajili beki mwingine hata mzawa. Sijui umenielewa hapo vizuri? Ila kama watashindwa kumsajili beki mwingine basi wamuache.
Okay. Sawa.
Sasa hivi tupate nafasi ya kumsikiliza mchezaji ambaye naye pia alitambulishwa jana.
Okay.
Maarufu kama Depu. Jina lake sasa Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu.
Ndio. Depu.
Kwa sasa majina haya yote utachagua tu utakaloondoka nalo, kama ni ili Maria au Dilson au Aurelio, ni wewe mwenyewe au tubaki na Depu.
Mimi naondoka na Maria Depu. Mimi naondoka na Maria Depu.
Maria Depu, nadhani ndio litakuwa rahisi sana.
Maria Depu.
Anasemaje bwana kwa mashabiki? Vitu vizuri vinakuja kwake.
Correm conforme tem que ser. Estou aqui num clube muito, muito, muito grande.
Kiukweli nimefurahi kujiunga na klabu hii ya Yanga na nipo hapa kuhakikisha kwamba ninafanya kazi na kuisaidia timu hii kwa sababu niko sawa. Ni kweli kabisa mimi nipo sawa, pia naamini kwa 100% nitaweza kuisaidia hii timu ya Yanga kuweza kufanya vizuri.
Eu estou bem e espero ajudar a equipe assim, espero ajudar a equipe a crescer os máximos possíveis e vamos chegar mais distante.
Natumai kuisaidia timu kufika level za juu na kila kitu kiende inavyo. Mashabiki wasiwe na wasiwasi, najua wana hamu ya kupata mazuri, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waweke nguvu tu kwenye klabu yao na mazuri yanakuja.
Espero ajudar a equipe os máximos possíveis aos patamares e corra tudo conforme tem que ser.
Kwa hiyo najua mashabiki wataendelea kutuunga mkono na kila mwenye shauku ya mafanikio basi yataonekana.
É a paixão toda e com essa força que vamos chegar mais distante.
Abdurazak Majid Master.
Makofi kwa producer la dunia. Makofi kwake.
Kiangola kimo bwana, Kiangola, Kireno.
Kireno ile Kireno,
Jana
Kireno kimo bwana.
yes.
Bwana si alikuwa kule kwenye mazoezi. Wewe hivi nyinyi mlikuwa mnamhoji huyo mtu, sawa, alikuwa anatumia Kiingereza, lakini yeye ndo anajibu hivi.
Kwa Kireno, yes.
Anajibu nini huyu jamani?
Kireno hicho
Abdulrazak, Kireno kipo.
kipo.
Kipo nimwambie super producer, obrigado.
Mchezo ni
Asante sana, obrigado, obrigado.
tumeanza kazi. Tunakusikia, tumeanza kazi. Hii ndo kazi sasa.
Kabisa.
Hii ndo kazi bwana. Kireno kimo.
Sasa hamna uhakika au mbona?
No, sasa si lazima umpe maua yake.
Yaani siku zote ukiona watu wanasisitiza sana jambo, yani
Ametusurprise kwa sababu tulikuwa hatujui kama anafahamu Kireno.
du, ndio maana nakwambia hiyo ni inatoka moyoni.
Ndio maana sasa producer wa dunia.
Bwana Depu, wananchi wategemee nini kutoka kwake kocha Tigana Lukinja?
Depu kwangu mimi na siwezi kusema chochote kwenye kumtegemea, lakini na yes.
Mbona unawakatisha tamaa mapema?
Hapana, na nimefuatilia records zake, ukiacha playstyle yake, lakini bado anakuja kama mshambuliaji. Yes, mshambuliaji ni number of goals. Yeye anaonekana kuwa na takwimu nzuri za magoli kwenye timu ya taifa, lakini kwenye club level takwimu zake kama mshambuliaji mbeba maono, unaona kwamba zinatia shaka. Lakini hata kiungo mkongwe hapa nyuma alizungumza factor ambazo zinaweza zikamfanya mchezaji akafanikiwa na kutokufanikiwa. Imezungumzwa vyakula kwa maana kacha, sisi wote hapa tuliopo tumestajabia lugha anayozungumza, anazungumza Kireno, lakini ghafla bin vu tumestajabia kuona producer wetu anafahamu Kireno. Maana yake hii sasa ni tatizo pia la communication na nini, linaanzia mazingira kama hayo, na tunaposema kuadapt culture, lakini kuna vyakula, kuna nini, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamwathiri mchezaji anaotoka taifa kama la Angola. Na kwa pale Young Africans washawahi kupata mfano, nakumbuka Carlinhos, ni Mreno mwenzie kwa maana Mwangola anayezungumza Kireno, aliwahi kuwepo pale. Mwisho wa siku sijui kwa Carlinhos unamtathmini vipi kwamba alifanikiwa au hakufanikiwa.
EFM, nembo ya taifa. Neno la kwanza namba 2 limeletwa kwako na CRDB Bank na DS.
Wewe nenda British School ukatimize ndoto zako. Hata wale watoto ambao wamemaliza darasa la 7, wakati ndio huu wa kusoma sekondari kwa muda mfupi. Sasa nikukumbushe tu usajili kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili na kidato cha nne pamoja na wanaorudia mitihani umeshaanza. Fika shuleni ujiandikishe. Ada ni 610,000 kwa mwaka mzima na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Sasa wako Mwenge, Dar es Salaam, wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge, ama unaweza ukawapigia kupitia 0655 400 420 au 0755 400 420.
Ni kweli kabisa. Swali la msingi kwa msikizi wetu leo, umefanya mazoezi? Iko namna hii. Watu wengi hudhani kufanya mazoezi lazima uende sehemu maalum, uwe na vifaa vya kisasa kabisa au hata nguo maalum za mazoezi, lakini ukweli ni kwamba mazoezi ni popote. Inawezekana uko nyumbani, fanya mazoezi yako, usipende kutumia lifti, shughulisha mwili wako walau katika dakika 30 kila siku. Kama tayari bwana unafanya hivyo, ni kwamba moja kwa moja unaingia kwenye kundi letu la wale wote ambao wanaofanya kweli, kwa sababu mtu ni afya. Fanya kweli, usibaki nyuma.
Kutoka Oasis Village ni klabu iliyopo Mbezi Beach, barabara ya Mwai Kibaki. Kwa mara nyingine tunapenda kukukaribisha ewe mkazi wa Mbezi Beach na maeneo mengine kwamba tuna nyumba jamani, zile villa za vyumba vitatu vya kulala, unapata sebule, dining, jiko, private parking, generator, AC, na imezungukwa pia na garden nzuri pamoja na mazingira yaliyotulivu kabisa kwa bei ya dola 1500 nyumba ambayo haina vitu ndani, na 2500 kwa nyumba yenye vitu ndani. Kwa maelezo zaidi piga 0756 416 954, ama unaweza ukatembelea katika kurasa zetu kupata taarifa zaidi. Instagram, TikTok na Facebook ni Oasis Village and Club. Sawa, tumalize na hili la Depu, kiungo mkongwe. Kuna mwingine inawezekana kawa anajiuliza hii itakuwa ni mafanikio kwa Young Africa kupata mchezaji kutoka ligi ya Poland kuja kwenye ligi ya Tanzania, itakuwa imeongeza kitu, au kwa mchezaji mwenyewe inakuwa ni kama anguko fulani hivi kutokana na namba zake pia huko alikotoka?
Kwa mchezaji ni kutoka Europe kurudi Afrika, nataka Nataka nione umri wake, miaka 26.
26.
Alafu miaka 26 unatoka Europe unarudi Afrika. Ili ni anguko kwa mchezaji. 26 years of age uko Europe, unatoka Europe unarudi Afrika. Ili ni anguko moja.
Okay.
Nikiangalia takwimu, sema statistics, watu wengi wanapenda kuangalia statistics. Mimi sio mpenzi sana, lakini wakati mwingine inabidi mwende pamoja, mwende pamoja.
Uende nazo.
Nikiangalia kuanzia 2020, 2019 2020, klabu ya Academica Lobito nadhani hii ya nyumbani, ambapo alicheza mechi 10 akafunga goli moja.
Ndio.
2020 kwenda 2021 Recreativo Caála nyumbani mechi 20 goli 10, of course nusu ya magoli. Alafu Sagrada Esperanca mechi 18 alifunga goli 19. 20 ndio msimu mzuri nadhani, 23, 21, 23.
Hapo perform, yeah.
Lakini akaenda klabu kubwa sasa, Petro de Luanda, mechi 5 tu akacheza akafunga goli 2.
De Luanda.
Akatoka akaenda Gil Vicente, nadhani hii ni Ureno.
Ureno. Yes.
Mechi 24 akafunga goli 3. Alafu akaenda 2025, 24-25 kwa mkopo Vojvodina, mechi 21 hakufunga goli hata moja. Hii klabu sijajua iko Serbia, akaenda kucheza Serbia. Then Radomiak Radom ya Poland, ambayo ni msimu wa 25-26 amecheza mechi 9 kafunga goli moja.
Yes. Goli moja.
Goli moja.
Sasa ukiangalia kwenye statistics,
Afu hapo kiungo kwenye hiyo 21 mpaka 23 Sagrada haukuwa msimu mmoja ujue, alivyocheza mechi 18 akafunga goli.
ndio ni misimu miwili ya 21, 22, 22, 23.
Hiyo ni misimu miwili. Yani
Mechi 18.
Hapo mechi 18, misimu miwili.
mechi 18 akafunga goli 19.
Ina maana kila msimu, let's say kila msimu kwa takwimu atakuwa amecheza mechi 9.
Mechi 9.
Na kwenye kila mechi 9 let's say atakuwa amefunga goli 10.
Goli.
Sio? Of course kwenye msimu kufunga goli 10 not bad, lakini 26 years of age from Europe kuja kurudi Afrika, alafu ni kwetu, nadhani ni moja hilo ni anguko. Lakini kingine ambacho nakiona, mwalimu anataka kufanya kazi kidogo na mtu ambaye anamfahamu.
Namfahamu.
Kwa hiyo ina maana lazima kwa vyote mwalimu anamfahamu kwa sababu ni Mwangola mwenzake na kamuhitaji.
Na kamuhitaji mwenyewe.
Alishawahi kuja hapa Carlinhos, nadhani kwa vyovyote vile kunahitajika, sidhani kama kutahitajika safari mkalimani kwa sababu mwalimu ni Mwangola. That days
Sasa after coach, mawasiliano ya yeye na coach department nyingine lazima watahitaji mkalimani.
yeah, hapo itabidi wamlete Said Maulidi.
Said Maulid.
Hata jana pia Kalimani takiwa kae pembeni pale wakati
Kwa sababu Said Maulidi alicheza Angola.
Alicheza Angola, yes.
anahojiwa.
Kwa hiyo kiasi fulani atakuwa na yeye anajua, amesikiliza
Kaka maji.
Ah, we.
labda ni mtoe mfano. Kwa hiyo kiujumla, kwa ukiniambia hali mchezaji has to prove me wrong or anybody wrong kwenye statistics ambazo zipo.
Sawa.
Lakini kingine inawezekana huko alikotoka possible ligi inaweza kawa labda ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania. But I believe, narudia tena, I believe ligi yetu ni ngumu kuliko hizo ligi nyingine. Unajua kwa sababu gani? Ligi yetu ina mambo mengi. Nikisema hivyo teacher anafahamu.
Sawa.
Walishakuja wachezaji wazuri sana hapa na ligi ikawashinda. Hii ligi ina mambo mengi.
Mengi.
Kwa hiyo ndio maana nasema ligi ni ngumu. Nilikuwa nasikia Nilikuwa nasikia tutakesha.
Tukianza kuuliza hayo mambo tutakesha.
Nilikuwa nasikia wachezaji kadhaa ambao wametoka walicheza ligi kutoka walitoka Uganda, wengine kutoka Kenya. Jinsi ambavyo wanaizungumzia ugumu wa ligi ya Tanzania, unaweza ukasema ndio. Yes, wanachozungumza ni sahihi.
Sawa.
Wanakiri kwamba ligi yetu ni ngumu. Lakini ngumu kivipi? Kimazingira yao kutokana na kule
Walikotoka. Sawa.
walikotoka. Yeah.
Haya, hayo ni masala ya Depu. Mwanamichezo, endelea kuandika ujumbe wako na wewe kufuatia hiki ambacho unaendelea kukisikiliza, lakini kwa sasa tumsikilize pia Allan Okello, naye pia alikuwa na haya ya kuwaeleza wananchi.
I'm really grateful to be here, and hopefully we achieve all.
Ninachoweza kusema ni kwamba nina furaha kubwa iliyopitiliza kwa kuweza kujiunga na moja ya klabu kubwa nchini Tanzania.
I would say that I believe that, yeah, I'm just ready to
Ninajiona mwenye bahati ya kuwa hapa. Nina imani kwamba hii ni klabu ya makombe na inataka kushinda kila kombe. Kwa hiyo natumai tutafanikiwa pamoja. Na mimi kama mchezaji nina malengo kama hayo.
and for me as a player, I have the same ambition. So yeah, I'm just ready to
Kwa hiyo niko tayari kwa kuweza kupambana.
yeah, pressure because you need to, you need to perform, you need to achieve what you want.
Kweli kwamba nina pressure kidogo, lakini unapohitaji kufanikiwa na kupata kile unachokitaka inabidi uweze kujitoa.
You always have to have something to pay for, and that's pressure.
Ndio maana nasema nina hiyo pressure kidogo.
I have to give the pressure, and for me, it's good for me to give my very best.
Ni nzuri kwangu kwa sababu, lakini kwangu inabidi nipambane na hiyo pressure sasa, ili niweze kufanikiwa na niwe na kujiamini sasa ili tuweze kufanikiwa pamoja na klabu yangu.
It's good for me. It motivates me and gives me the confidence to give my very best for the club and achieve all together for the club.
Hii timu ina wachezaji wengi wazuri.
First training today, first session today with my whole team.
Katika mazoezi yangu ya kwanza na wachezaji wote nimeliona hilo, lakini pia taendelea kujifunza kupitia wao mmoja mmoja.
Yeah, getting to know them one by one. That welcomed me well, and we will get guidance. And with this group, I believe that we have got very So I'm just here to add on some few things, but we are really good, and I believe that we are going to achieve something.
Naweza kusema wazi kwamba hili kundi la wachezaji tuna uwezo wa kuweza kufanikiwa zaidi, na kiukweli nina furaha kubwa ya kuwa na wao, na hili kundi tunaweza kufanikiwa, na mimi niko hapa pia kuweza kuongeza kitu ili tuweze kufanikiwa zaidi kwa pamoja kama timu tu.
I'm just here to add on some few things, but we are really good, and being together as a team, I will make us achieve a lot together. Yeah, it was easy because I have my fellow Ugandans who have played here before, and to come here, and they just made me to feel at home.
Nachoweza kusema ni kwamba haikuwa ngumu mimi kujiunga na Yanga kwa sababu wako wachezaji wa Uganda wenzangu ambao walishawahi kucheza hapa. Kwa hiyo waliweza kunishauri vizuri kuweza kujiunga na timu hii, na hiyo ilinifanya niweze kujisikia niko nyumbani.
And yeah, with the support home, and yeah, the team with the administration of Yanga,
Na kutokana na benchi la ufundi, viongozi kwa ushirikiano wa pamoja, tunaweza kufanikiwa kwa pamoja.
we just willing to give our best for the fans and the best for the to make this decision.
Aucho nilizungumza naye kwa sababu ni nahodha wa timu ya taifa na niko naye kwenye timu ya taifa.
Yeah, gave me, he told me not to have any to make this decision, and yeah, gave me, he told me not to, to get together with my fellow players, to get the unity, get in the team, and with time, I believe when this club is achieving much more, me as a player will be also achieving much.
Kwa hiyo alinishauri vitu vingi na alinipa nguvu ya kujiamini ya kutoa maamuzi ya kujiunga na hii club, na aliniambia niondoe wasiwasi wowote, nijisikie niko nyumbani. Kwa hiyo mimi nachokitaka sasa ni kuungana na wachezaji wenzangu, tuwe kitu kimoja, na kwa muda tu tutafanikiwa kwa pamoja. Yanga Africa ni klabu ambayo inataka kufanikiwa. Kwa hiyo na mimi kama mchezaji ambaye nimejiunga Yanga, tukifanikiwa maana yake hata mimi pia nitakuwa nimefanikiwa.
It's a matter of time. It's a matter of time. For me as a player, it's a matter of time. It's not going to be easy, but of time.
Jambo la kufanikiwa kwenye timu kama mchezaji ni jambo la muda, haitakuwa jambo rahisi, lakini mimi mwenyewe ninajiamini, lakini wachezaji wenzangu pia wakiwa pamoja na mimi, kiweza kunisaidia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, hiyo ni muhimu sana kwangu.
It's a matter of time. For me as a player, it's a matter of time. It's not going with my fellow players and with my fellow players helping me in and out. It's very important for me. I'm a new player. I have to get the tactics and the style of play for the coach.
Mimi ni mchezaji mpya, natakiwa nijue namna ambavyo mwalimu anataka tucheze, namna ambavyo wachezaji wenzangu pia wanacheza.
Yeah, I just need my fellow players and the technical team to help me to get in the group. My fellow players and the technical team to help me to get in the group and.
Kwa hiyo nahitaji wachezaji wenzangu waweze kunisaidia, benchi la ufundi liweze kunisaidia pia, ili niweze kutoa nilicho nacho kwa ajili ya timu yangu.
Haya, huyo ni Allan Okello. Maelezo yamejitosheleza vizuri kabisa mara baada ya kutua Young Africa na wakiwa mazoezini, basi akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na kuzungumza hayo yote. Kikubwa ni kupewa muda, ushirikiano, mambo yote yatakaa sawa sawa. Hayo ni kwa upande wa Young Africa, na sasa twende kwa wekundu wa Msimbazi, Simba.
Mtu ni afya, fanya kweli, usibaki nyuma.
Usibaki nyuma.
Ndio jambo la msingi hilo.
Aisee.
Sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ni usajili ambao unaoelezwa kuhusiana na Nickson Kibabage, beki ya kushoto ya boli, kujiunga na wanalunyasi Simba Sports Club kwenye eneo la kushoto ambako Mohamed Hussein ameondoka na yuko bwana mdogo Mligo ambaye anapambana vilivyo katika eneo lile.
Ndio.
Sasa tetesi ni kama zimekamilika usajili wa Nickson Kibabage, ni bado swala la utambulisho tu ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Ni kwamba Simba bado Mligo hatoshi kwenye eneo lile. Lakini kwanza nikianza na kocha Tigana Lukinja, Simba ilifanya makosa kuachana na Nouma.
Yes, maoni yangu yaliyopita, kama wanatafuta mlinzi sasa hivi wa kushoto na walisha mdrop Nouma, walifanya kosa. Yeah.
Nickson Kibabage na Mligo, unasemaje hapo? Unaondoka na nani? Ni kweli Mligo amefeli mechi 5 6 hizi?
Yeah, bado sioni kama amefeli kwa sababu ya time ambayo amekuwepo Simba na mechi alizocheza, na ninaamini kadri anapocheza kadri siku ana improve. Yeah.
Kibabage anafuata nini pale?
Sijui mahitaji ya Simba wametaka nini zaidi, yes.
Eti sijui.
Lakini mie kwangu namuona yule bwa mdogo Mligo ni kwanza anacheza vizuri kwa sababu mchezaji mgeni na hizi timu kubwa sio nyepesi kama unatoka timu ya mkoani. Ukifika ukapata namba katika michezo hii mitano almost amecheza yeye, maana yake ana kitu cha ziada cha kukifanya.
Sawa, kiungo unasemaje kwenye hili na wewe? Inawezekana Simba waliteleza kwa Nouma.
Yeah. Kwa sababu kama unatafuta beki mwingine wa kushoto unajiuliza swali, kwa nini Simba walimwacha ule Nouma wakiwa hawajapata mtu sahihi wa kwenda kuwasaidia?
Nouma
Bahati mbaya anayekuja ni mgeni, alafu ni kijana ambaye ndo kwanza pressure timu kubwa nadhani bado ni mtihani. Huko kati huioni timu ikifanya vizuri, lakini yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Ukiangalia unasema yes. Kwa hiyo ina maana makosa yatakuwa ni general, watu wote wanahusika na makosa, naye atakuwa anahusika. Ujaribu kuangalia team the way inavyocheza, ulizoea kuiona Simba ikicheza kwenye flair la kushoto, ina nguvu kubwa alipokuwepo Mohamed Hussein. Ndio timu ambayo, ndio eneo ambalo Simba anafanya mashambulizi, upande wa kulia pia kwa Shomari. Na maana sehemu kwenye flanks kwa beki wa kulia na kushoto Simba ilikuwa inafanya sana, inajenga sana mashambulizi kupitia kule. Sasa hivi hilo jambo kidogo alipo, kwa sababu bado to me Mligo bado ni kijana mdogo sana na ana struggle.
hakuna
Kuna mechi unaziona kabisa unaona anang'ang'ana, lakini bado ana struggle. Kinachomsaidia ni ile determination, ila kuna vitu vingi bado vinakuwa havifanyi kwa usahihi. Mimi nikisema hivyo nadhani mwalimu anafahamu. Kuna vitu havifanyi bado kwa usahihi kabisa. Kuna move fulani ambazo unajua kabisa lazima yeye ndio mtu wa mwisho apige pasi ya mwisho aende kwenye nafasi, hauoni hivi vitu, lakini unamuona anafanya jitihada kubwa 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 kubwa, lakini kwenye